We kaka, mimi hapa ni Msukuma eh.
Eh?
Slay Queen wa Kisukuma.
We dada,
Mm.
mi hapa mgogo, mi hapa boya jinga oya oya.
Ah, kumbe mkoko.
Eh,
Basi wote tumekutana maboya.
amna, ila mi sio sana.
Sasa we kaka, eti watu wakitaka kufanya nani kutaka wakitakana mapenzi wanaanzaje?
Na
Yani wanaanza kuambianaje?
wenyewe hawaanzi kwa aibu aibu, wanaanzaga tu wanasema eti simu yako iko hewani.
Ah,
Umo.
ah, kumbe.
Eh.
Eh, mm.
Eh, wewe bwana. Unajua mi hapa mimi nimepita kule majirani wengi tu wakawa wananiambia unajua nani Slay Queen wakisukuma mzuri.
Ah, kumbe mi mwenyewe hapa nanili majirani zangu yule pili yule alikuwa anasema eti wewe hapo ni handsome.
Mm. Mm. Eh.
Eh.
Eh, hata mi hapa mama yangu leo tu katoka kuniambia akasema yani jinsi ulivyosimama umesimama vizuri hapo una shepu.
Mm.
Eh,
Ah, kumbe sasa mbona nina shepu saa mbona?
mama ndo alisema kwamba una shepu.
Ah, kumbe mama yako. Eh, hata mimi baba yangu aliniambia eti wewe una sifa nzuri, eti wewe unajuaga kupenda yani.
Mm.
Eh.
Ah, wala hata hajakudanganya kwa sababu mjomba aliniambiaje? Ukimwona Slay Queen mwambie hivi, kama akisema kwamba na yeye anakupenda, umwambie hivi nakupenda pia. Mjomba bwana, mjomba huyo.
Ah, kumbe mjomba. Eh, hata baba yangu aliniambia kwamba eti wewe ukiniambia unanipenda eti nikubali tu nikubali. Eh, nikubali tu kwa sababu wewe ni mzuri yani.
Alafu sasa ndo mama akasemaje?
Eh,
Akasema basi kama atakukubali kutoka moyoni kabisa kwa uchungu, inabidi ulie, kwa sababu kukubaliwa ni jambo la ajabu, kwa bidi ulie usikie raha. Na mimi nikasema basi sawa, nitajikaza, nitasikia raha hivyo hivyo.
ah,
Fresh tu ya kimtindo hivyo hivyo, tupo pamoja bana.
kumbe uliambiwa usikie raha ya kulia. Ah, hata mimi baba yangu aliniambia kwamba hata kama ukisikia raha ya kulia, yani ukianza kulia hivyo, yani hata nisikubembeleze, nikuache tu malize hasira zako za furaha.
Eh.
Eh.
Eh, alafu dada Makina ndo akasemaje? Sasa mdogo wangu ukishamaliza kutongoza utamwambiaje ili muende geto? Mimi nikamwambia naona aibu. Ndo nikakausha pale, nikasema basi fresh. Ila mama ndo alisema nikikuona niseme nakupenda. Lakini bado sijakuona.
Ah. Ah, kumbe alisema mama yako. Sasa hata mimi baba yangu aliniambia ukisema ukiogopa kuniambia kwamba twende geto, mi naweza tu nikakusaidia tu nikakwambia kwamba twende geto, ila sasa hapo si hujasema, ndo mimi siwezi kukusaidia.
Mm. Eh.
Eh.
Lakini majirani nao wakachangia mada, wakaona hii story kwani tuiache hivi hivi? Wakasema bana, wanasema ndo nimeshakwambia. Ndo mimi nikasema basi labda nimwambie hivyo kwamba majirani wamesema nishakwambia, kwa kama anisaidia nisaidie, ila majirani hao majirani bwana.
Ah, ni majirani. Eh, hata mimi jirani yangu vile vile aliniambia kwamba akijifanya haelewi wewe mpotezee tu. Yaani mpotezeane wote. Sasa mtongozo utakuwa umeishia hapo.
Shoga yangu Tipa unaijua?
Habari yake ninayo.
Unaijua vizuri.
Habari yake ninayo vizuri sana.
Ishai kukuta shughuli yake?
Nishapiga show yake, show zake ni za kibabe.
Mm.
Jamani wanaume, naomba niwaambie, hii ni habari njema. Mchezo wa T-Power. Mpo? Eh? Inakufanya unamfikisha mke wako kileleni.
Mm.
Hata mara tatu mpaka mara tano, ashindwe yeye tu na nguvu zake za miguu. Lakini inakufanya wewe mwanaume unaonekana unaleta heshima ndani ya ndoa.
Mhm. Mm.
Eh? Na sio kwamba tujamaanisha kwamba nguvu hamna. Ah.
Mhm. Nguvu unakuwa nayo mwanaume, ila pale inakuongeza maradufu.
Tena.
Wewe unapoishia hapo hapo tu, Tipa poda inakufikisha mahala husika. Ili mwenzako naye alizike.
Na kuna namba mbili tu zinazopatikana.
Ndio.
Mbili tu.
Mm.
Hazijazidi. Ukiokota nyingine huko umetapeliwa. Mbili tu jamani.
Mm.
0756. Upo tena nisikiza 0756. 52 35 64.
Na nyingine 0718 39 11 73. Wewe ukishiachalize mwenzako unaweza kumfikisha mpaka Mbeya kwa kutumia Tipa poda.
Mambo ya Tipa poda.
Piga kelele kwa Tipa yake wewe.
Kwa Tipa yake wewe.